Shosti Tusemezane.
Kwenye maisha yetu ya kila siku kuna watu ambao tumekuwa navyo, kwa Kiingereza wanaitwa toxic people, right? Binafsi mimi naitaga visiki. Tumekuwa na visiki kwenye maisha yetu, tumekuwa na visiki vya marafiki, vya mahusiano, vya ndugu, jamaa, majirani na kadhalika. Visiki ni wale watu ambao sijui niwekeje. Nitolee mfano, una rafiki yako anakukopa kila siku, hakurudishi. Na kila siku umemkopa 200,000, anakurudishia 20,000, anakukopa tena. Alafu wewe ukiwa na shida hakusaidii. Yaani he or she anaamini wewe una hela, alafu yeye, yani yeye ndo anatakiwa kusaidiwa, lakini wewe sio wa kusaidiwa. Namba moja. Namba mbili, umekuwa na watu ambao wanakudiscourage kwenye kila kitu. Yaani umekuwa na mtu ambaye either ni mpenzi, mume, rafiki, jamaa, ambaye ukija na idea yako anakwambia, ah, wewe bwana hiyo haiwezi kufanya. Wewe bwana una hela, sijui wewe nini, ha appreciate hata kidogo. Hata yani no matter what, hajawahi ku appreciate katokea umfahamu kwenye maisha yako. Tumekuwa na watu ambao wanakurudisha nyuma. Una biashara yako, wanakuja wanataka bure. Hawawahi, hajawahi hata, yani una biashara hiyo ya kwako, labda unauza pochi, unauza trouser, unauza simu, unauza vitu vyote vingi tu, lakini una watu ambao they don't purchase to you, na wakija kupurchase kwako wanataka bure, lakini kwa wengine wanalipa. Hicho ni kisiki. Umekuwa na watu ambao they never speak, they never connect you. Hata kama kukiwa na fursa unafanya, let's say labda ni dada unafanya makeup, unafanya nini, lakini huyo mtu akiwa kwenye kamati ya harusi hawezi hata kusema kwamba jamani, I have this friend of mine anafanya catering, anafanya saloon, anafanya video shoot, anafanya nini. No, kuna watu ni visiki kwenye maisha ya watu. Either hata sisi ni visiki kwenye maisha ya watu. We have to change that. Tunatakiwa tubadilike, tutoe visiki na tusiwe visiki kwenye maisha ya kila mtu ya watu jamani. Una rafiki yako, support that person. Una partner, give that person more. Lakini wengi wetu tumekuwa ni visiki na wengi wetu tunafuga visiki. So unajua tabia ya kisiki. Kisiki hakikui, kisiki hakinyauki. Kisiki kiko pale pale. Kikogi tu hapo chini. Hakikui, hakinyauki, hakifanyi chochote kisiki, it's always there. Kwa hiyo tung'oe visiki jamani. Tung'oe visiki kwa maendeleo yetu ya afya, ya uchumi, ya emotions, I mean hisia na kadhalika. Visiki vinaharibu vitu vyote hivi. If you are not happy, inamaanisha you have mental imbalancing, yani kwamba akili yako haitakuwa sawa. If you are not happy, hautaweza kufikiria sawia. Na why do we do that? Kwa sababu ni ndugu, jamaa, rafiki, mume, mpenzi. No. Ng'oa visiki. Ng'oa visiki kwa kuwatoa kwenye maisha yako, namba moja. Kama huwezi kabisa, ziba masikio akiwa na kukatisha tamaa ili uwe strong enough. Kwa sababu everybody is strong enough unless otherwise una entertain visiki vikucontrol.